Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu biyawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah. Ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhamah. Bala qadirin ala an nusawiya banana. Sura ya Al-Qiyama, Surat Al-Qiyama ni sura kama tulivyoeleza yenye kuanza kwa kiapo. Sura hii iliyoteremka Makka katika kusisitiza kuthibitisha kuja kwa siku ya Kiyama, siku ambayo Mwenyezi Mungu ameita Qiyama, Yaumul Qiyama, kwa sababu watu watasimama mbele ya Mola kwa ajili ya hisabu. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin adhim yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, katika sura Mutaffifin. Wanakuwa wakipunja punja watu katika vipimo na kudhulumu watu. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hawajui kama wao hawenye kupunja wapunjao kwamba watafufuliwa. Liyaumin adhim, siku ilikuwa adhimu hiyo. Siku gani? Ndio hiyo yaumul qiyama, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, sipo wataposimama watu. Alqiyam, alqiyama, yaqumu qaimun, kusimama yani siku ya kusimama huko, siku kubwa ya kusimama. Na kwa hivyo, kwa nini isiitwe siku ya kusimama? Na kusimama kwake unaambiwa yaumin ka 50,000 sana, ukubwa wake siku hiyo kama miaka 50,000. Vipi mtu atasimama? Usiulize vipi atasimama, atafanywa aweze, atafanywa aweze kusimama anapotaka Mwenyezi Mungu. Na kama tulivyosema hii sura basi kabla tujaendelea kutafsiri, mulahadha kidogo, tanbihi yani kwamba hii sura mara nyingi watu wanaposoma, wanapomalizia aya kuna te inamalizia na ta marbuta, ta ambayo ukisimamia ta unasoma kwa ha, te marbuta kama hii unaendelea, la uqsimu biyaumi alqiyamati wala uqsim, te kasra ti, la uqsimu biyaumi alqiyamati wala uqsimu, unaendelea binafsi lawamati ayahsab. Lakini ukisimama te hugeuka he na he hii watu wengi hawaitoi sauti. Kwa hivyo unaposoma itoke sauti, la uqsimu biyaumil qiyamah, mah ha, kama unatoa unahema hivi kwa nje. Wala uqsimu binafsi lawama. Na sura hii zimejaa za kushtua. Wengi tunasikia akisoma la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu binafsi lawama, kama nasimamia kwa mim alif, lakini lazima usimame kwa ha uitoe. Au mfano utasikia watu wanasema samia Allahu liman hamida, hamna dal fatha, liman hamidahu, hii dhamma. Sasa unaposema samia Allahu liman hamidahu, ukisimamia unasimamia kama te inapokuwa marbuta ta, ukisimama ha na samia Allahu liman hamidah. Kwa hivyo sura hii unapoisoma usome lawama, idhama, tena he zote ukisimama lazima ha, unafanya kama unahema hivi unatoa sauti nje. Qalina ala an yusawi banana amama, utaziona zote yaumul qiyama. Alafu tena unakuja tena bali linsanu ala nafsi basira, basiratun, kama unaendelea basiratun unachanganya na walau, basiratun walau alqa maadhira, lakini ukisema basira maadhira kadhalika. Alafu unaendelea ziko tele huku wa qur'ana, qur'ana, bayana, alajila, alakhira, nadhira, nadhira, basira, faqira, zote hizi mpaka mwisho lazima ha uitoe. Tunaendelea katika tafsiri yetu tunaposema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapowapa katika Kuviapia vitu alivyoviumba. Kwanza madhal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua kukiapia kitu hichi, basi ameipa heshima, ni tashrif kwa hichi kitu. Alqasamu bishaiin tashrifahu, kukiapia kitu jambo lolote ni kuipa sharaf, kuipa heshima, kukitukuza, kukikadiria qadar, heshima kubwa. Kwa hivyo chochote alichokiumba Mwenyezi Mungu akatuambia walaili idha yakhsha, kiapo kimoja la uqsimu, kama tulivyosoma jana, kama qasam ziko 8 kwa la uqsim katika Qur'ani. Halafu kuna kiapo wa wau, walaili idha yakhsha wan nahari idha tajalla wal fajr wal asr wadhuha. Viapo hivi kwa wakati mbalimbali ni dalili ya kutuzindua sisi. Allah anapoapa kwa jambo anatuzindua kwamba tizameni umuhimu wa vitu hivi. Na hapa kwa usiku unapofunika mchana, wale idha yakhsha, na hapa kwa mchana unapotokeza jua lake ukapambazuka ukawa mwangaza mkubwa, wanahari idha tajalla. Anaapa kwa jua na mwangaza wake, washamsi wa duhaha. Anaapa kwa alfajr, umuhimu wa wakati wa fajr, na wewe unataqarrabu kwa Mwenyezi Mungu kwa sala zako na dua zako. Vitu vyote hivi anatuambia tizama vitu vilivyoviumba hivi, umuhimu wake, sio mnapita tu hivi bila kuzingatia. Nataka tuzingatie kwa kila kinachotumika katika kiapo cha Allah. Anaapa kwa vitu alivyoviumba ili atuambie kwamba vitu hivi vizuri, kama alivyosema kule, inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi al-laili wan nahari, na kule kuja usiku baada ya mchana na mchana baada ya usiku, kule kukhtilafiana, mmoja kaja baada ya mwenziwe, mchana una mwangaza, usiku na giza. Hayo yote ikhtilafi laili wan nahari la ayat, innaha la ayat, ni aina ishara kubwa kubwa za utukufu wake Mola. Lakini kwa kila mtu la, wallahi, liulil albab, li ashabil uqul, watu wenye akili watizame viapo kama tulivyosema, ni sharaf kwa kile kitu kilichotumika katika kiapo. Na hapa bila shaka amesema la uqsimu biyaumil qiyama, kuiwekea heshima siku hii, kwa sababu siku hii si kama siku zetu za duniani. Siku hii yauma yaqumu nasu rabbil alamin, siku hii siku ya ndio masir, your destiny, unakwenda peponi au motoni. Ni siku nzito, lazima uifikirie kila dakika. Unajiandaa vipi kwa ajili ya siku hii? Ikiwa Mwenyezi Mungu amekiapia. Kwa hivyo heshima siku hii, rif'atu qadari, qadari ya hii siku, qadari yake kubwa iko, yani utukufu wa kitu hichi, ili tufikirie, je, mimi nikiwa katika hali ile ya kusimamishwa nitakuwa katika hali gani ya kutoka kwa salama nikienda peponi? Ndio maana yake. Kwa hivyo kiapo, wakadhalika lirifati ma qasama Allahu alayhi, amekitumia kiapo hichi kwa kutaja kitu gani? Bila shaka inapokuja kiapo, Mwenyezi Mungu aliposema mfano, wadhuha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Mwenyezi Mungu hajakuacha, hajakupuuza, hajakasirika na wewe. Walikuwa wanamwambia Quraysh, hujashushwa wahi, leo ya ngapi leo? Kimya. Mola wako laqad qalaq, amekupuuza, amekasirika na wewe, Sasa haya ni mwanzo wa wahi, siku za mwanzo. Lazima kitu hichi Mwenyezi Mungu amjibu na kumtia nguvu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia nini kwa kiapo? Wadhuha, mambo yako nini? Mwangaza wazi kabisa na thabit kwamba mimi nimekutuma ndo kwanza juzi, halafu leo nikupuuze. Hii yote hikma, mambo yanakwenda kwa hikma, mambo yanakwenda kwa mpango. Allah subhanahu wa ta'ala hashushi aya ila kwa hikma kubwa kabisa, atume Jibril hayapeleka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu analeta kiapo, wadhuha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Sio kujibiwa tu hivi Mwenyezi Mungu la hajakupuuza, hajakuacha, hajakasirika na wewe abadan, kwa kiapo wadhuha wal-layli idha saja. Kwa hivyo viapo vinatia nguvu vile al-muqsam alayhi, Vile vitu vinavyoapiwa kwa ajili yake. Sisi tunasema hivi hivi, nitakupiga wewe mtoto wewe. Mtoto baba anasema tu, lakini baba anapokuwa mkali akati wallahi nitakupiga tena, ukaikazanisha wallahi. Naona hapa kuna hatari hapa, naona fimbo ile pale karibu yake, hata kuja kucharazwa sasa hivi. Anajua kwa kiapo jambo linatiwa nguvu, kwa kiapo jambo linatiwa nguvu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapoapa siku ya Kiyama lazima ituliwe nguvu kwa kiapo, kwa sababu siku ya Kiyama. Na hii katika Mwanzo tumesema sura hii ya 31 kushuka tokea kuanza kwa kushuka kwa wahi. Kwa hivyo ilikuwa anahitajia vitu kama hivi na kuelezwa kiyama kutakuwa nini kwa viapo vizito kama hivi, la uqsimu biyaumil qiyama. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoapa alitumia kwa kumwapia mtume wake, fala warabbika, la warabbika, kwa kiapo yako wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapa ya Muhammad, warabbika, na kwa Mola wako mlezi, fala warabbika. Ikawa katika kiapo kumtia nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpa majukumu zaidi, kwamba lazima wafuasi wako waumini lazima wakufate kwa kila jambo, wasipinge hata kitu kimoja. Na huu ndio utume. Mtu kawekwa bosi mkubwa katika pahala, watu wengine wakaenda kinyume naye, hawajali. Lakini amri ya Mwenyezi Mungu inatiiwa fully 100%. Fala warabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Hebu niambie, Mwenyezi Mungu anamshushia amri ya mtume wake kwamba hawatakuwa wameamini hata wakujalia wewe ndio kadhi wao wa kuwahukumia mambo yao. Kiapo anamkabidhi kazi hii, wajue waumini wanaposikia aya hii natakiwa ataa tamma alkamila, taa kwa mtume huyu. Fala warabbika, na pekee yake alipotumia kiapo hichi, na Mola, na hapa kwa Mola wako mlezi we Muhammad sallu alayhi. Hebu niambie hadhi gani aliopewa? Anapewa kwa yeye, fala warabbika, kwa Mola wako wewe Muhammad mlezi wako, la yu'minuna, hawatokuwa wameamini. Yeyote atakwenda kinyume akashingo upande akaweka kitu ndani ya moyo wake, basi hajaamini huyo, hajaamini. Akiwa anaona kadhulumiwa, hajaamini, kwa sababu aya inasema fala warabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanya wewe ndio hakimu wao kwa hukumia ile ugomvi unaotokea baina yao. Thumma, ikisha baada hapo, la yajidu fi anfusihim haraja, wasione wasihisi katika nafsi zao kudhulumiwa au kuonewa uzito wote katika nafsi. Mimma qadaita, kwa yale unayohukumu wewe, kwa sababu mimi nakuelekeza katika kila jambo. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu amemtetea kwa kusema wama yantiqu anil hawa, hasemi kabisa kwa matamanio yake. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita, halafu juu yote hayo wayusallimu taslima, wasalim amri kwa ukamilifu. Aniambia hapo kuna nini? Na hata sauti zao wasipaze mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio heshima mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, sauti zenu msizipaze zikawa juu ya sauti yake mtume. Mnapozungumza naye muinamishe vichwa. Heba kubwa alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi mtu kumtazama mtume macho kwa macho kama unavyomtazama mwenzio, rafiki yako au mtoto wako. La, lazima kidogo aone haya, vichwa vinainama na sauti inakuja chini. Lazima sauti ya yule anayesema na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwe sauti chini ya sauti ya Muhammad. La tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Hii heshima aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bilqawli, pia msikae mkabishana naye kwa mkatoa maneno kama mnavyogombana na mwenzio, kajahri ba'dhikum li ba'd. Najua mkifanya hivyo mtafanya an tahbata amalukum wa antum la tash'urun, mtaharibu amali zenu na nyinyi hata muhisi. Kwa hivyo viapo hivi vina maana kubwa sana. Kile kinachoapiwa hapa hakujatajwa, mahdhuf katika sura hii. La uqsimu biyaumi qiyama wala uqsimu binnafsi lawama, viapo vya siku ya Kiyama na nafsi inayojilaumu.
Na kwa hivyo hapa taib, la uqsimu biyawmil qiyama wala uqsimu binafsi lawama. Taib, kitu gani muqsam alayhi chenye kutumika katika kiapo hichi? Hakujatajwa, na kama tulivyosema jana, lakini aya zinatosha kueleza. Au kinachofuatia indirectly, sio direct, kwamba nini, ayahsabu linsanu allan najmaa idhama, anafikiria linsan kwamba hatukusanywa hatutaikusanya mafupa yake. Anafikiria tutaikusanya mafupa yake, yani bimaana kwamba siku ya Kiyama iliyoapiwa ni siku ya kukusanywa mafupa yao. Siku ya Kiyama hii bila shaka kuna hisabu baadaye, latubathunna wala tusalunna wala tunsharunna. Naam, haya yote yanakuja, lakini mahdhuf, hajatajwa katika aya kile kilichoapiwa. Tunaposema walaili idha yakhsha wanahari idha tajalla, viapo viwili kwa wa nini, wama khalaqa dhakara wal untha, na kiapo cha tatu nini, inna sa'yakum la shatta, almaqsum alayh, kile kilichokusudiwa katika kiapo hivi hapa. Na kama tulivyosema kilichokusudiwa katika kiapo, wallahi nitakupiga, nitakupiga, lakini kiapo kile maksum alayh, nitakupiga. Ndio baba madha hapa atatekeleza, kamweka Allah shahidi katika. Tayeb, Mwenyezi Mungu ndio tunasema anaapa kwa vitu ambavyo nini, kuonesha heshima ya vitu hivi, sharaf na kudra ya vitu hivi, na pia kile kinachoapiwa kupewa heshima yake na qadar kubwa, kukirimiwa na kupewa heshima, kwa sababu hapa itakuwa ni siku ya Kiyama, bila kutaja, utajua mwenyewe kwamba mtafufuliwa na mtakusanywa na mafupa yenu yatakusanywa. Ukisema kwamba mafupa yenu yatakusanywa, bila shaka kwamba nini, kwamba hii siku hii yaumul qiyama, yauma yaqumu nasu lirabbil alamin, wataposimama watu mbele ya Mwenyezi Mungu, hapo utakuwa ndio hesabu kubwa sana. Watasimama yaqifuna mawqifu suali, watasimama kisimamo cha nini? Cha kuulizwa maswala kwa kila amali. Waudhia alkitab, itafunguliwa vitabu vya amal ya kila mtu. Naam, wao wanasema hakuna kufufuliwa, hakuna siku ya nini, vipi? Waqalu idha dhalalna fi lardhi aina la fi khalqin jadid, hivyo sisi tushapotea katika ardhi. Hebu tizama, mtu anakufa hata kikaa juu ya ardhi au akifukiwa, mwili wote unabadilika, unakuwa mchanga, unakuwa udongo, mafupa yanavurugika. Haya, sisi tushapotea. Na ikiwa iko juu ya ardhi inachukuliwa na upepo inakwenda sehemu nyingine. Ndio kama yule mwingine katika ujinga wake asema, sasa nikienda upepo wangu na udongo wangu ukaingia chini ya mti pale, mti ule ukachukua sehemu ya mwili wangu ukaingia katika tunda au lolote, alafu likaja likaliwa, yani mtu kala sehemu ya mwili wangu. Lakini Mwenyezi Mungu anafufua vile vile. Vipi itakuwa sasa? Idha qulna waqalu aidha dhalalna fil ardh, ikiwa ndo tushapotea. Dhalalna yani umepotea katika ardhi, maana umekufa kila sehemu, umekwenda upande wake, gesi zimepanda juu katika hewa, oxygen na carbon dioxide na nini ya mwili wako, vitu vinginevyo nini vime nitrogen na vitu vinginevyo vimeingia katika ardhi, imekuwa sasa na mchanga, inageuka. Na dalili kwamba sisi tumeumbwa, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, kutokana na udongo huu tumekuumbeni na ndani ya udongo huu mtarudi. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na humo utakutoeni mara nyingine. Kwa hivyo kiapo hichi, fala uqsimu biyawmi alqiyama wala uqsimu binafsi lawama, na kwamba kisimamo hichi cha kuulizwa maswala ni kisimamo kikubwa sana. Tuliposema wala uqsimu binnafsi lawama, ninaapa kwa nafsi inayojilaumu, nafsi ambayo siku hiyo itaposimamishwa mbele ya haki atajilaumu sana mtu sana. Wakasema fusira kalimati lawama, imefasiriwa neno lawama bimaana almaluma, yenye kulaumiwa, nafsi inayolaumiwa. Kwa nini? Kwa makosa aliyofanya. Alnafsi almudhniba, iliyofanya dhambi chungu zima.
Alladhi tulamu ala af'aliha, inalaumika kwa vitendo vyake siku hiyo yaum alqiyama. Hii rai katika baadhi mfasirini, an-nafsi lawama inayolaumika, almaluma. Kuna tafsiri mbili lawama hapa. Allawama ukisafiri almaluma, allati tulamu, yenye kulaumika, yenye kulaumiwa kwa dhambi zake. Wa yuakhadhu ala ma kasabat, na kuhukumiwa kwa kila alichokichuma, kizuri au kibaya. Kwa hivyo hapa ndio nafsi nini inalaumiwa, tilka nafsi madhmuma, nafsi almaluma, hii nafsi almadhmuma yenye makosa. Kwa hivyo za sifa mbaya, sifatu dhamm, makosa. Lakini alarjah, na inakuwa na uzito katika tafsiri hii ni kwamba aqsama Allahu bisifati almadah, kwa sifa ya nini? Ya kusifu, sifa ya kusifu. Na wakasema allawama laysat bimaana almaluma, yenye kulaumika, bali almalama allawama bimaana nini? Asifa nini? Allaima, yenye kujilaumu nafsi yake. Kuna almaluma na kuna allaima. Nafsi laima ile yenyewe nafsi yake anaiogopea isende kaadhibishwa, basi anailaumu kila mara, anajilaumu bitaksir, kwa upungufu wake katika ibada. Anafanya jambo anasema mimi kwa nini sijafanya bora zaidi? Kuna alosema hii nafsi lawama, nafsi ya nani? Nabii Adam alayhi salam. Tafsiri hiyo imekuja, huyu Adam alayhi salam kwa maasi yake aliyofanya ya kula kitu alichokatazwa kula, ikawa ndio sababu ya kutolewa peponi. Kwa hivyo akawa anajilaumu umri wake wote, akawa anajilaumu muda wote, kila akikaa anajilaumu, anajilaumu. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat, akafundishwa kusema maneno, fataba alayhi, akamsamehe. Na maneno yenyewe ilipokuja katika Al-Araf aya 23, qala, wao wawili Adam na Hawa wakasema, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, ewe Mola, tumedhulumu nafsi yetu, na ikiwa kama hujatusamehe ukatughufiria dhambi zetu, tutakuwa katika watu waliopata hasara kubwa. Hivi ndivyo Nabii Adam alikuwa akiomba. Kwa hivyo aya ya 37 nafikiri sijui huku katika Surati al-Baqara inafasiriwa fatalaqa Adam min rabbihi kalimat fataba alayhi. Amechukua maneno kapewa, akafundishwa, sema haya basi, mshafanya kosa wewe na Hawa, kwa hivyo sema maneno haya. Akasema, inaelezewa qala, akasema rabbana dhalamna anfusana. Na kwa hivyo Mujahid kana yaqul, akisoma aya hii. Kwa hivyo ikiwa Adam talaqa Adam min rabbi kalimat, yeye akisema yake Allahumma la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdik rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li innaka khairul ghafirin Allahumma la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdik rabbi inni dhalamtu nafsi farhamni innaka khairur rahimin Allahumma la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdik. Kwa hivyo maneno kama haya ni yale yale ambayo yaliokuja kama aliyosema Nabii Adam, aliyofundishwa Nabii Adam kusema. Kwa hiyo nafsi ya Nabii Adam ndio iliyokufuru. Basi hapa iliyofanya maasi ikawa najuta mpaka akawa naomba mtarejesha tena peponi, akaambia kama utaendelea kusema kuomba tutakurejesha peponi. Ikawa daima anaomba hii rai, lakini hasa lakini nafsi kama fusira hiya nafsi ya nini? Ya kila mtu, yalumu nafsahu ala maasiyatihi, kila mtu anailaumu nafsi yake kwa makosa aliyofanya. Kulu nafsi, ikiwa nafsi mu'min Ikiwa nafsi kafir, ama nafsi ya kafir itakuwa siku ya Kiyama alipoona ukweli wa mambo hapo tena atajilaumu nafsi yake. Ama mumin kila dakika anajilaumu nafsi yake, anajituhumu kwamba yeye hajatekeleza kama ipasavyo kutekeleza, anajilaumu, yalumu nafsahu kabla hajafa, na siku ya kufa ndo zaidi itakuwa lawama, na siku ya kusimamishwa kwa ajili ya hesabu itakuwa zaidi lawama. Ningelifanya hivi zaidi, ningelikuwa katika pepo ya juu zaidi, nilikuwa na uwezo wa kufanya ibada zaidi, nilikuwa na uwezo wa nini wa kutoa mali yangu zaidi, nilikuwa na uwezo hivi. Anajuta. Kwa huyu mwema na mwenye kwenda peponi anajuta kwamba hajatekeleza kama ipasavyo. Ama kwa yule mwovu, basi majuto yake yalumu nafsahu katika kusimamishwa mbele hesabu kwa makosa yake aliyofanya, kwa nini ameendelea kufanya makosa. Na nafsi ya mumin anapojilaumu daima anajiona kwamba yeye ni mpungufu katika amali zake na ilhali yeye anaweza kufanya zaidi. Fahuwa muhasibu linafsihi daiman, yumo katika kujihisabu nafsi yake, akitekeleza wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa, zilaumuni nafsi zenu na mjaribu kujirekebisha kwa mambo yaliokuwa bora zaidi. Wa humu alladhina qala Allahu fihim, hawa ni watu ambao wanaotekeleza wasia wa mtume huu, yutuna ma atau wa qulubuhum wajila, wanatekeleza na wanatoa kila kile ambacho wanachokitoa na ilhali nyoyo zao zinadunda, zinapiga, zina hofu, zinamwogopa Mwenyezi Mungu. Annahum ila rabbihim rajiun, kwa kuwa wanajua wanarudi kwa Mola wao. Anajiona kwamba yeye kwa kujilaumu kwake, hivyo amali zangu mimi zitakubaliwa, zitakubaliwa Mwenyezi Mungu. Je, nilikuwa mukhlis katika kutenda amali yangu, mnaria ndani yake, nilikuwa mkweli? Anaona amali zake zile kwamba pengine zisipokelewe, anajituhumu na kujilaumu nafsi yake daima. Huyu ndio ni nafsi ya mu'min yenye kumshughulisha namna hivi. Kwa hivyo kama tunavyoambiwa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, na kwa hivyo salli kabla an yusalla alaika, sali kabla hujasaliwa, au sio? Sali kabla an yuhalu bainaka wa baina salah, pasiwe tena khalas kikwazo baina yako na sala, mshaondoka duniani. Wahila bainahum wa baina ma yashtahun, khalas yale unayotamani khalas unayakosa tena. Na ujue kwamba anna al-laila mahma tala la budda min tului al-fajr, al-laila mahma tala, usiku hata ukiwa mrefu vipi lazima alfajiri ije. Wa anna al-umra mahma tala la budda min dukhuli al-qabr, na uende umri ufike utakapofika. Kwa hivyo ujue kwamba mauti yanakuja tu, utaingia kaburini. Fa dunia saa, kama alivyosema dunia ni saa hiyo, usije kukakula yaghurannaka nini, sikudanganye alhayati dunia la yaghurannaka hayati dunia fa innaha ni mataa alghurur, ni starehe za udanganyifu. Adunia saa, adunia saa ijalha taa, adunia saa ijalha taa, ni saa. Kwa hivyo ifanye yote katika kumtii Mwenyezi Mungu. Na maneno kama haya tunapokuja tukaelezea kwamba mtu anajifanyia hisabu nafsi yake daima na kujilaumu, wayabki ala khati'atihi, kama alivyosema Mtume, wabki ala khati'atik, na ulie kwa kosa ulilofanya. Bimaana nini? Ujute sana katika kosa ulilofanya. Hiyo ndio nafsi lawama inakuwa mna hivyo. Kwa hivyo aliotilia nguvu katika maneno kama haya ni Hasan Basri rahmatullah alayh, akasema innal mu'mina wallahi ma narahu illa yalumu nafsah. Mu'min hasa kwa kiapo na hapa Hasan Basri kwamba simoni ila daima daima yuko katika kuilaumu nafsi yake. Mu'min anailaumu nafsi yake na anafanya mema yote hayo. Naam, yalumu nafsahu ma aradta bikalimati, ma aradta biaklati, sijakusudia kusema hivi, Sijakusudia kula hichi, sijakusudia hivi, ma aradtu bihadithi nafsi. Kwa hivyo sijakusudia kukaa kufikiria jambo kama hili baya au nini. Kwa hivyo hapa anajilaumu kwa kila jambo analolifanya, lakini anasema Hasan Basri, wa inna alfajir, na yule mwovu, yamdhi quduman ma yuatibu nafsa, anakwenda tu katika maisha, anakwenda tu, muda unakwenda, umri unakwenda, wala ajilaumu nafsi yake abadan. Huyu ndio alfajiri, mtu mwovu. Kwa hivyo tukitizama hapa, wala uqsim binafsi lawama, ni ikiwa nafsi lawama bora kuliko nafsi amaratun bisu kama tulivyoelezea. Taban hiyo hakika kwamba inajilaumu nafsi yake kwa tafsiri mbili iliyokuwa uzito zaidi, kwamba hali hii atakuwa anajilaumu nafsi yake alipoambiwa nenda motoni sasa hivi baada ya hesabu, au kwamba katika maisha yake yumo katika kujilaumu, anaicheki nafsi yake inakwenda wapi, anahasibu nafsu. Kwa hivyo anajilaumu kwamba ya laiti ningelifanya hivi, ningelifanya hivi, na ile peke yake inampatia thawabu, na ndio ilokusudiwa. Kwa hivyo huenda ikawa nafsi yake ikawa baadaye nafsi almutmainna, akaambiwa irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Viapo viwili hivi, la uqsimu biyaumi alqiyama wala uqsimu binafsi lawama, inafuatia na aya ya ayahsabu linsanu allan najmaa idhamah, anafikiria huyu binadamu, kwani anadhani kwa sisi hatutaikusanya mafupa yake, mifupa yake? Bala bala qadirin, bala sivyo hivyo, kwani sisi tunaweza. Bala qadirina ala an nusawiya banana, ikiwa jamu idham ilikuwa kubwa zaidi taswiyat albanan. Nini maana yake, kusudi yake? Nahitaji darasa ya kesho kuelezwa haya inshallah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.